Kwa jina naitwa Yohana Waziri, mkazi wa Mwadui Hashi. Sisi kwa wenyeji wetu tunaweza kuita kwamba ni ugonjwa wa corona ya ng'ombe, kuogesha na ogesha, unaona. Kwa hiyo sasa kwa ugonjwa ambao unaojitokeza sisi kwa kweli hatuwezi kujua ni ugonjwa gani, ila tukaita si ugonjwa wa corona. Na pia hata upande wa mapafu, kwa sababu ng'ombe unaweza kukuta kula hali, yaani anakuwa anapumua kwa kuvuta sana, kwa kujivuta sana. Mimi tangu nianze ufugaji hapa sijawahi kupatwa na mtu daktari akisema kwamba tumepita hapa Yohana, kwenye ufugaji wako na changamoto gani? Sijawahi kupata taarifa hiyo na wala kumuona. Serikali na sisi itukumbuke wafugaji, na pia watuthamini na sisi kama ni wafugaji kwamba na sisi tuna haki ambayo tunayoipata kwenye jamii yetu hii hii.
Kwa majina naitwa Ntuga Bundara Kabelele. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dodoma. Ni kweli ng'ombe wanaugua tena sana. Yaani anaanza polepole kama vile achungi, anachunga, unaona. Mwisho wa siku utachukua dawa, unaleta dawa hii na nyingine, lakini hawaponi. Ndio shida hiyo. Kuna wengine wanatumia madawa hata ya kienyeji, naona. Wanaenda kutafuta madawa, labda natafuta dawa hii lakini huo ugonjwa hautibiki, hauponi kirahisi. Utaenda madukani utajieleza kwamba ng'ombe yangu anaugua, naona, lakini ukileta dawa haponi.
Huo ugonjwa una maambukizi. Ng'ombe zinaweza kwenda kunywea kwenye lambo moja, utakuta wengine wenye ugonjwa kama huo itabidi waambukize na wengine. Serikali ijaribu tu kuchukua hilo zoezi kulifanyia wananchi, tuwasaidie kusudi mifugo yao wasifanyaje, basi isiharibike.
Daktari wa wilaya wa mifugo amefanya hivyo mpaka wakachinja na ng'ombe, wakachukua sampuli na kupeleka kwenye kituo cha upimaji, lakini mpaka leo majibu hayajarudi kwa ugonjwa huo, na ng'ombe wanakufa kila siku. Watu wengine wamefunga mazizi yao kwa sababu ya ugonjwa huo, na hata mganga, daktari nani, afisa mifugo wa mkoa pia taarifa hii anayo, lakini majibu ambayo wanayatoa si mazuri kwa wafugaji wa ng'ombe.
Jambo hili tumelisema muda mrefu. Hata Mheshimiwa Mwamalili kwake nyumbani kwake walichukua sampuli, lakini afisa mifugo akasema wamekuwa wakifuatilia majibu hawapati. Akaeleza kwa upana kwa nini ilitokea hivyo. Kwa hiyo mpaka kuja kuchukua sampuli pia kulikuwa na maelezo ya kwake marefu kidogo ambayo yalifanya wapishane kiutendaji, ndio maana hatupati majibu ya sampuli. Kwa hiyo niombe, kwa sababu na DC yuko hapa na mtu ametoka kwa rasi, watusaidie kusukuma jambo hili. Ng'ombe wanakufa kweli na hatujapata dawa ni nini na tatizo ni nini, na wale ambao wanahitajika wapime watuletee majibu na dawa ni ipi, hawafanyi hivyo kwa sababu za sasa. Angekuwepo hapa angesema mwenyewe cha mzimu. Basi niombe kwa sababu na mamlaka zingine zipo zisaidie jambo hili.
Ufugaji ni miongoni mwa shughuli kuu za kiuchumi ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga na ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo tunapo legalega kwenye usimamizi, maana yake ni kwamba ni lazima tutegemee matokeo yale ambayo hatukuyatamani. Kwa hiyo niwatake tushirikiane na kutoa taarifa kila inapowezekana. Hili lililozungumzwa la masuala ya kimahusiano, serikali haifanyi kazi kwa utaratibu huo, zipo mamlaka. Kwa hiyo hayo majibu yaliyotolewa ya kwamba utendaji kwenye idara ya kwenye division ya mifugo ya hapa na wenye maabara, hapana. Hizi zote ni taasisi za umma na hatufanyi kazi namna hiyo. Naomba nitumie fursa hii kuahidi Mheshimiwa Mstahiki Meya kwamba hili litafanyiwa kazi na majibu yatapatikana haraka. Wananchi hawawezi kuwa wahanga wa mahusiano ya watendaji.